L'ouverture de l'école.
Le 19 banafunzi wanafungula masomo.
Les 19, les élèves vont rentrer à l'école.
Tutaombea wanafunzi wote.
Nous allons prier pour tous les élèves.
Wote ni mwimbaji, mwanafunzi wote
Tous les élèves, nous allons les appeler devant pour qu'on prie pour eux.
tutabaita pambele tubaombee Mungu. Mutambia nao alete banafunzi bote kule nje.
Demandez à Naomi d'amener tous les élèves.
Banafunzi bote tutabaombea.
Tous les élèves, on va prier pour eux.
Leo ni they are going to open the school. It will be on Tuesday, Monday, tomorrow, Tuesday.
Masomo itafunguliwa siku ya pili.
Is a Tuesday. They want to open the school. So we want to pray for the students.
Na tutaombea wanafunzi wote.
We are going to pray for them.
Tutawaombea
Mungu abalinde.
que Dieu les protège et que Dieu soit avec eux.
Mungu awe pamoja nao. Bakuye wote hapa mbele tutabaombea Mungu.
Que les élèves passent tous devant ici avant de commencer autre programme.
Kabla hatujaanza ingine process. Banafunzi wote bakuye mbele.
Tous les élèves passez devant.
Banafunzi tu ndio tutaombea.
Élèves, étudiants, passez devant.
Banafunzi tu.
Élèves, étudiants, passez devant.
Kama uko mwanafunzi, unajua uko mwanafunzi wenyewe utaanza masomo.
Si tu sais que tu es élève ou tu es étudiant, tu vas commencer les cours.
Mwikala mshuke chini kidogo. Mshuke chini kidogo, mshuke. Yes. Hawana. Basi. Mshuke chini, mshuke chini, mshuke chini, mshuke. Mshuke. Mshuke tu chini huko, mshuke chini, msogee hapo. Tutaombea wanafunzi wote.
Nous voulons prier pour les élèves.
Sisi zote tuinama mbele ya Bwana kwa sababu Mungu ametupatia vijana na watoto na wengi ambao watakwenda shuleni sasa. Kwa hiyo Bwana, tunainama mbele yako kuomba leo,
Baba, tunasema tena asante Jehova.
umetuletee hawa vijana
Tunakushukuru, tunakuinua jina lako Baba.
na watoto ambao watakwenda shuleni wiki hii na wanahitaji kwenda na Bwana.
Baba, nimewaleta wanafunzi wote mikononi mwako. Hii ni wiki ambao tunaita ya kwamba back to school.
Bwana, umbariki kila mtu, kila mtu kibinafsi, mbariki Bwana.
Baba, nawatia wote mikononi mwako, ni watoto wako na wajua, unawaelewa, unajua familia zao Baba, unajua wazazi wao Baba, nawatia mikononi mwako kwanza Baba, ile mardi mpaka siku atakapofunga Baba, hata wawe pamoja na wewe.
Tunasema waende na salama, waende na usalama wa Bwana na waende na baraka zako mahali ambapo wanasoma, uwasaidie hata kusoma masomo yao.
Mambo mengi yanapitika ndani ya masomo, mambo mengi yanapitika Baba ndani ya njia. Mungu, naomba waepushe na kila jaribu yote, uwaepushe na kila hewa yote mbaya Baba, hewa zote mbaya, hewa zote mbaya Bwana, ambao zinaweza kuinuka kwenye masomo Baba, naomba uwalinde Baba, uwaepushe na maajali barabarani, uwaepushe Baba na michezo mibaya.
Bwana, wewe utamsaidia kimwili na kiroho, utawajaze hata na roho yako, wajazwe na roho yako Bwana, utawalinda kutoka uovu Bwana.
Mungu, naomba wewe ndio unapanaka akili Baba, wewe Baba uzidi kuwapatia tena akili na elimu Baba.
Tutamkemea shetani, shetani usimguze kila mtu wetu Bwana. Tutamkemea shetani ili hao wawe na baraka za Mungu kila siku.
Yule mwovu shetani Bwana asipate nafasi ndani ya maisha zao, asipate nafasi.
Wabariki hata walimu wao, umbariki kila mwalimu Bwana, ili wajue ya kwamba hawa wanahitaji kujifunza masomo kwa ajili ya kuishi maisha ya maana hapa duniani.
Mwovu ibilisi Bwana asipate nafasi ndani ya maisha yao Bwana, asibaone, asibaone Baba. Ninawafunika wote katika jina la Yesu Kristo, nawafunika na damu ya Yesu Kristo, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo Baba, ninawafunika wote na damu ya Yesu Kristo Baba, nawafunika Baba, nawafunika wote na damu ya Yesu Kristo, ninawafunika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Kwa hiyo Bwana, tunakushukuru kupata nafasi kuombeana na tutakushukuru kweli kutoka mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, nawafunika tena Baba, waepushe na kila aina yote mbaya, aina yote Baba, mamvutema zote za masomo Baba, ninasimama kinyume mipango yote ya mamvutema mubaya, nasimama kinyume mipango yote ya ibilisi, ninasimama kinyume ya kazi ya shetani kwa ajili ya watoto Baba, hata kesho wawe Bwana watumishi wako, wawe wajakazi wako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Rudi Bwana. Asante Bwana.
Baba, natangaza ushindi kwa ajili ya watoto, hata waonekanie Bwana, hata mkono wako Baba uanze wa pamoja nao, uanze ile siku watakapoenda Bwana Mungu, mkono wako usipungukie hata umoja, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya, amen.
Hawa kina dada wote Bwana. Amen.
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 Leo niwaambia, leo ni siku yenye iko tofauti kidogo.
Je vous ai dit aujourd'hui, c'est un jour un peu différent.
Leo iko siku tofauti kidogo.
La journée d'aujourd'hui est différente.
Leo kanisa iko na surprise moya
L'église a une surprise aujourd'hui.
ambayo mbingu leo iko na furaha sana.
Et le ciel est content pour cette surprise.
Nipende wakwambia kama leo ni siku tofauti.
Je voudrais vous dire qu'aujourd'hui, c'est un nouveau jour différent.
Hiki kitu ambayo kitafanyika hapa leo
La chose qui va se passer ici aujourd'hui
hakijawahi kufanyika mu Springfield.
ne s'est jamais fait à Springfield.
Niko hapa miaka 2, sijui kama kishafanyika mu kanisa kubwa,
J'ai 2 ans ici. Je ne sais pas si ceci s'est déjà passé dans la grande église.
sijui kama kishafanyika
Je ne sais pas si ça s'est passé dans d'autres églises.
mzingine makanisa, lakini leo hapa kitafanyika.
Mais aujourd'hui, ici, ça va se passer.
Nitamuita dada Maria,
Je voudrais appeler la sœur Marie, qu'elle passe devant.
atakuya pambele. Dada Maria atakuya pambele.
Que la sœur Marie passe devant.
Maria kuya mama. Simama tu hapa mama. I would like to speak in English
Nataka kuongea na Kiingereza
so everybody should understand why this lady is standing here.
sababu nataka kila mtu kuelewa kwa nini huyu dada amesimama hapa.
I know everybody he know this lady.
Najua kila mmoja anamjua.
This lady is a child of this church.
Huyu msichana ni mtoto wa hii kanisa.
Amen.
Amen.
Kila mtu anasikia Kiingereza?
Kila mtu anasikia Kiingereza, yes.
Najua kila amen.
Amen.
Kila mtu anamjua huyu dada.
Everyone knows this sister.
Anajua dada Maria. Mnajua benye alipitia,
They knows what she has been going through.
mnajua benye alikuwa humo ndani.
You know what she was in.
Lakini leo ameona ya kwamba kwa yote yenye alifanya, sitaitaja juu kila mtu anaijua.
But today, she has seen that for everything that she has done, I'm not going to talk about it because everyone knows.
Ameona ya kwamba alikuwa mbali na mapenzi ya Mungu.
She realized that she was very far from God's will.
Hii ndo kazi yenye Yesu alikuja kufanya hapa chini ya jua.
And this is what Jesus came to do here under the sun.
Hii ndo kazi yenye Yesu alikuja kufanya.
This is what Jesus came to do.
Tunafanyaka masikukuu yote.
We have been celebrating every big days.
Hii ndio sikukuu ya mbingu, hii ndio sikukuu ya mbingu inakubali.
But today is the big day that God has accepted.
Siku kama vile ya leo.
Today.
Hivi mbingu inafunguka kwa ajili ya siku ya leo.
So the heaven has opened today.
Dada Maria anasimama hapa kukuya kusema kwa kanisa ya kwamba
Maria, she's here to come and tell to the church.
anajua alimkosea Mungu wake
She knows that she offended God.
na alikosea wazazi wake.
And she offended her parent.
Lakini nimeongea na wazazi wake peke yangu.
But I talked to her parent,
Wazazi wake wakaambia wamemsamehe Maria ni mtoto wao.
and the parent said they forgave her for everything she has done.
Na hivi sasa namleta hapa mbele yenu nyinyi kanisa, ya kwamba gisi mlijua na Mungu mbingu juu leo tunafungula mbingu kwa ajili yake.
And now I brought her here in front of the church so that what you knew and God in the heaven, today we are opening the heaven for her.
Kote kwenye ataendaka, kote kwenye atakuwa, mbingu itakuwa pamoja naye.
Wherever she will go, wherever she will be, the heaven will be with her.
Anasimama hapa kuomba msamaha kwa kanisa na kwa Mungu pia.
She stands here to ask for forgiveness to the church and to God.
Ninauliza sasa, kanisa, mko tayari kumsamehe Maria?
Now I'm asking, church, are you ready to forgive Mary?
Amen.
Amen.
Tutamwombea, tunafungula mbingu kwa ajili ya Maria.
We are going to pray for her and to open the heaven for her.
Mbingu inamkubali.
The heaven has accepted her.
Kuanza leo hii mbingu inamkubali kwa sababu ameomba msamaha
From now, the heaven accepts. Because she asked for forgiveness to the church, to the parents, and to our God.
kwa kanisa, kwa wazazi na kwa Mungu pia. Ndio maana nitamwombea ya kwamba kuanza leo
Therefore, I want to pray for her. So from now,
mbingu inafunguka kwa ajili yako.
the heaven is open for you.
Jisikie huru, Kuya ukanisa, uko mtoto wa kanisa, kuya kumaombi, uko mtoto wa maombi, ili mbingu itembee na wewe pote kwenye utakuwa.
Feel free to come to church. You are the son of this church. Come to prayer. You're also a son of prayer. And so that the heaven will be with you wherever you will go.
Amen.
Amen.
Nitasihi kanisa tusimame.
I'm asking to church to stand and put your hand up and pray for her.
Tutasimama tunyoroshe tu mikono. Na mimi nitamwombea.
And I will pray for her.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimemleta mtoto yako Maria, unamjua Baba, kabla misingi ya ulimwengu haijaumbika ulimjua. Ukaambia Baba Jeremiah kwamba nimekujua wewe Jeremiah kabla ulikuwa ndani ya tumbo mama yako ulimjua, na huyu dada ulimjua kabla mimi sijamjua wewe ulimjua Baba. Kabla kanisa Baba ya Springfield Swahili Service haijakuwa mali yako ulimjua. Kabla Baba hii mjini Baba ya Amerika haijakuwa ulimjua kwamba Maria siku moja atakuwa Marekani. Baba, nimeenda kufungula mbingu kwa ajili yake Bwana. Amekubali, ameshuka Baba, na kwamba msamaha umhurumie. Mungu msamehe kwa yote ametenda Baba isiyokupendeza. Baba, umkubali tena kama vile mtoto yako Baba. Ninafungula mbingu kwa ajili yake popote atakapokuwa, iko huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iko huru kukufanyia kazi. Iko huru Baba kutembea na wewe. Iko huru wa malaika walinzi wakimzunguruka, wakitembea pamoja naye popote anapokuwa ndani ya nyumba yake Baba, iko huru Bwana. Baba, usimsahau Baba, uwe pamoja naye Bwana. Umhurumie Jehova, mfungue tena, umwandike tena upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema tena asante. Hacha tena mbingu ifunguke kwa ajili ya huyu dada. Nimefungula tena mbingu na kuacha huru kwanza sasa. Uko huru, neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Kila kamba zote za laana za kifamilia nimezikata kwanza sasa. Ninakata kila kamba za kifamilia. Acha uwe huru, uwe huru, uwe huru. If the Son of the Man set you free, you are free indeed. You are free, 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 and receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. You are free in the name of Jesus Christ of Nazareth. You are free. Pokea Roho wa Mungu akuache huru. Pokea Roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema tena asante kwa jina la Yesu Kristo tukiomba haya. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Yeah. Hii ndo kazi ya kanisa.
Voilà le travail de l'Église.
Ndio maana huwa kila siku nawaambia onesheni watu upendo.
C'est pourquoi je vous demande tous les jours, démontrez l'amour.
Kanisa, the church, show people love.
L'Église est là pour démontrer l'amour.
Love everybody.
L'amour envers tout le monde.
Penda kila mtu.
Aimez-vous, aimez chacun de nous.
Kanisa, penda kila mtu.
Aimez chacun.
Tuwe na upendo na watu wote.
Aimons-nous, ayons l'amour envers nous tous.
Ndio mtawaleta kwa Yesu.
Et comme ça, vous allez les ramener à Dieu.
Kama hamuna upendo, hamutawaleta kwa Yesu.
Si vous n'avez pas l'amour, vous ne saurez pas les amener à Jésus.
Amen.
Amen.
Tutaenda kufungua maandiko yetu.
Nous allons ouvrir la parole de Dieu.
Tunabakia na 8, 12 minutes.
Nous avons seulement 12 minutes.
We have a 12 minutes.
12 minutes.
I will do very fast.
Je vais aller vite.
Very fast, so I can just even read and explain a little bit this scripture. Amen.
Je vais lire un peu et expliquer un peu.
Tutafungua kitabu. We're going to read in the book of Thessalonians.
Nous allons lire dans Thessaloniciens.
Thessalonians chapter, the first Thessalonians chapter 5 verse
Premier Thessaloniciens,
First Thessalonians chapter 5,
chapitre 5.
chapter 5 verse 2 to 5.
Chapitre 5, versets 2 à 5.
First Thessalonians chapter 1 verse 2 to 5, and then we're going to skip, we're going to go to chapter 11 as well.
Nous allons aussi sauter et aller lire le chapitre 12.
5, We're gonna start at 2 and then we're gonna jump to 12. I will read it in the name of Jesus Christ.
Je vais lire dans le nom de Jésus-Christ.
Amen. Tutasoma katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kanisa, tutasoma katika jina la Yesu. Yeah, kanisa. Nasoma First Thessalonians chapter 5 verse 2 to 5, and I'm going to skip. I will read also 11. The Bible says, nanyi mwajua wala hamkusikitika. Oh, macho yangu iko nguvu. Nanyi mwajua wala hamkusikitika ili kwamba aondolewe No. Haiko Thessalonians, iko Korinto. We're going to read this is a Thessalonian. I'm looking Thessalonian. Thessalonian this.
Thessaloniciens chapitre 5.
Yeah, Thessalonians 5, First Thessalonians 5, 2 to 5. 2 to 5, it says, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Huyu ni Paulo iko naandika, iko nawaandikia Watesalonika kuambia kwamba ninyi wenyewe mwajua ya kwamba siku ya Bwana huja kama vile mwizi. Hii ni mafundisho ambayo tulifundisha Nebraska. Nikasema ya kwamba sababu ilikuwa ni message ilikuwa kwa ajili ya kanisa.
Ces enseignements, nous avons enseigné à Nebraska parce que nous savons que c'est un message qui est venu pour l'Église.
Sababu it was the message.
C'était le message.
This message came to tell us, to tell the church.
Ce message est venu pour dire à l'Église,
Ambieni kanisa ya kwamba siku ya Bwana
dites à l'Église, le jour du Seigneur
yaja kama vile mwizi.
viendra comme un voleur.
Tukisoma tatu yake nasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama,
Troisième verset. Quand les hommes diront paix et sûreté,
ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla,
alors une ruine soudaine le surprendra.
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Comme les douleurs de l'enfantement surprenant la femme enceinte, et ils n'échapperont point.
Wakati watu wasemapo
Quand les gens disent,
ya kwamba amani imeingia duniani,
quand ils disent que la paix est entrée, il n'y a plus la famine, nous avons déjà l'argent, il n'y a plus la guerre, nous avons des véhicules, il n'y a plus de maladie, nous allons bien.
hakuna tena njala, pesa tuishakuwa nazo, hakuna tena vita, tuko na magari, hakuna tena magonjwa, tuko sawa. Hapo ndipo Bwana mwana wa Adamu atakapotokea.
C'est là que le Fils du Seigneur viendra.
Manake watu watakuwa busy sana na mambo yao, hawatajua ya kwamba siku ya Bwana yaja.
Les gens seront trop occupés avec leurs choses. Ils oublieront que le jour du Seigneur arrive.
Juu kutakuwa amani moja ambayo hamutajua.
Car il y aura une paix, une paix que vous ne saurez pas.
Amen.
Amen.
Tunasoma ine yake nasema nini?
Lisons le quatrième verset.
Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Mais vous, frères, vous n'êtes pas dans les ténèbres, parce que ce jour vous surprenne comme un voleur.
Paulo anasema hivi, anawaambia Wathesalonike ya kwamba nyinyi Wathesalonike hamuishi ndani ya giza.
Paul dit, il dit aux Thessaloniciens, vous, Thessaloniciens, vous ne vivez pas dans les ténèbres.
You are not in the darkness, so that day can come like a thief.
Vous n'êtes pas dans les ténèbres. Comme ça, le jour-là viendra comme un voleur.
Hamuko ndani ya giza ili siku ile iwajie kama vile mwizi.
Vous ne serez pas dans les ténèbres. Pour que ce jour-là vous vienne comme un voleur.
Yani alitafuta kuwamaanisha nini?
Il voulait signifier quoi?
Alipenda kuwakumbusha ya kwamba ninajua ya kwamba ninyi hamuko ndani ya giza, muko mchana, lakini mjue ya kwamba siku ya Bwana huja kama vile mwizi.
Il voulait leur rappeler que je sais que vous n'êtes pas dans les ténèbres, vous êtes en cours dans la journée. Mais savez ceci, le jour du Seigneur viendra comme un voleur.
Tunasoma tano yake.
Lisons le verset 5.
Kwa kuwa ninyi nyote
Vous êtes tous
Mumekuwa wana wa nuru
Des enfants de la lumière et des enfants du jour.
na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza.
Nous ne sommes point de la nuit, ni du ténèbre.
Iko nawaambia Wathesalonike ya kwamba ninyi muko watu wa mchana, hamuko watu wa giza.
Il dit aux Thessaloniciens, vous, vous êtes les enfants du jour, vous n'êtes pas du ténèbre.
Alipenda kumaanisha nini?
Qu'est-ce qu'il voulait signifier?
Kwa nini alisema giza?
Pourquoi il a dit ténèbres?
Why he was speaking about the darkness, about the night.
Pourquoi il parlait du ténèbre?
What the meaning of night in the church?
C'est quoi la signification du ténèbre dans l'église?
What the meaning of night in the church?
Nombreux ne comprennent pas les ténèbres.
Usiku inamaanisha nini kukanisa?
Que signifient les ténèbres dans une église?
Tunaruka 11.
Sautons au verset 11.
Tunaruka 11 nasema nini?
Verset 11.
11 nasema hivi: lakini ndugu, tunataka tutambue.
C'est pourquoi exhortez-vous.
No, hii 12. 11.
Ok, 11.
Ile 11.
Yeah.
Basi farijianeni
C'est pourquoi exhortez-vous réciproquement
na kujengana kila mtu na mwenzake,
et édifiez-vous les uns les autres,
vile vile kama munavyofanya.
comme en réalité vous le faites.
Paulo anawaambia kwamba tufarijianeni.
Paul leur dit ceci: consolons-nous.
Kufarijianeni maana yake nini?
Que signifie la consolation?
Yaani tukumbushane yako,
Cela veut dire rappelons-nous, disons-nous
tuambiane yako ya kwamba siku ya Bwana huja kama vile mwizi.
que le jour du Seigneur viendra comme un voleur.
Itakuja kama vile mwizi kwa wale watu ambao wanaishi muda wa usiku.
Ça viendra comme un voleur pour ceux-là qui vivent dans le ténèbre.
Ndo Mungu atakuja kama vile mwizi.
Le Seigneur viendra comme un voleur.
Lakini kwa kanisa, watu wenye wanaishi mchana, wenye wanaishi ndani ya mwangaza, Yesu hatakuja kama vile mwizi kwao.
Mais pour l'Église, ceux-là qui vivent dans le jour, ceux qui vivent dans la lumière, Jésus ne viendra pas comme un voleur à eux.
Atakuja mchana, kwa sababu kanisa iko tayari muda wowote.
Il viendra la journée parce que l'Église est prête à tout moment.
Anytime church is ready.
À tout moment. L'Église est prête.
Anytime.
À tout moment.
It doesn't, we don't care night or day.
Peu importe le jour ou la nuit, nous sommes prêts.
We are ready to be taken anytime.
Nous sommes prêts à être pris à tout moment.
Akuje mchana, akuje usiku, tuko tayari.
Qui vienne le jour, qui vienne la nuit, nous sommes prêts.
Kanisa iko tayari.
L'Église est prête.
Muda wa usiku inatafuta kumaanisha ya kwamba watu watasahau kazi ya Bwana.
La nuit veut dire les personnes, les gens vont oublier le travail de Dieu.
Watu watasahau kazi ya Mungu.
Les gens vont oublier le Seigneur.
Itakuwa ni usiku kwao.
Ça serait la nuit pour eux.
Watakuwa busy.
Ils seront occupés.
Watu watakuwa busy sana.
Ils seront occupés.
Hawatajua ya kwamba tena kwamba kuomba Mungu kunafaa.
Ils ne seront plus que prier vaut la peine.
Hawatajua ya kwamba kwenda kanisani kunafaa.
Ils ne seront plus qu'aller à l'église vaut la peine.
Watakuwa busy sana na mambo ya dunia.
Ils seront occupés avec les choses de cette terre.
Hiyo ndio muda ya usiku kwao.
Voilà le temps de la nuit pour eux.
Amen.
Amen.
Muda ya usiku ni wakati ule pesa ndio zinakutembeza.
Le temps de la nuit, c'est quand l'argent dirige.
Pesa zinakutembeza.
L'argent te dirige.
Ndio muda wa usiku kwako.
Voilà le temps du ténèbre.
Muda wa usiku kwako ni ile wakati gari ndio inakuongoza fasi ya kwenda.
Le temps de nuit, c'est quand la voiture qui te dirige là où il faut aller.
Haiko wewe tena unaongoza gari fasi ya kwenda.
Ce n'est plus toi qui dirige la voiture.
Ni muda wa usiku kwako.
C'est ça la nuit pour ces gens-là.
Muda wa usiku ni ule muda mwili unakuongoza vya kufanya.
Le temps de la nuit, c'est le moment où le corps te contrôle.
Mwili nakuambia vya kufanya.
Le corps te dit quoi faire.
Huu ni muda wa usiku kwako.
Voilà le temps du ténèbre.
Muda nakuambia leo nachoka,
Le jour où le corps te dit je suis fatigué, je ne sors pas ici.
sitatoka mahali hapa. Ni muda wa usiku kwako.
Voilà le temps du ténèbre.
Mwili nakuambia kwamba leo ni siku ya enjoyment.
Le corps te dit, aujourd'hui c'est le jour de s'amuser.
Ni muda wa usiku kwako.
C'est le temps du ténèbre.
Muda wa usiku kwako ni ule muda wa kusema kwamba leo ni siku Ya kuimba, lakini leo sijisikii kwenda kuimba.
Le temps du ténèbre, c'est le moment où Aujourd'hui, il faut chanter, mais tu te dis, je ne me sens pas chanter.
Ni muda wa usiku kwako kwaya.
Voilà le temps de ténèbres.
Muda wa usiku kwako ni muda ule ambao munasimama watu wawili,
Le temps du ténèbre, c'est le moment où vous êtes debout deux personnes.
munaanza kuteta watu wengine,
Vous commencez à critiquer d'autres personnes.
munaanza kuteta watu wengine.
Vous commencez à critiquer d'autres personnes.
Ni muda wa usiku kwako.
Voilà le temps de ténèbres.
Muda wa usiku kwako ni ule muda we saa ya kwenda kanisani, ndio muda ya kupiga masimu.
Le temps de ténèbres pour toi, c'est le moment quand il est temps d'aller à l'église, c'est le moment de commencer à appeler.
Ni muda wa usiku kwako.
Voilà le temps de ténèbres pour toi.
Kanisa, hii ni message ambayo tumeambiliwa tuje tuambie kanisa.
L'église, ce message qui nous a été dit, il nous a été dit d'aller dire à l'église, ce message,
This was a message I received when I was in the dream to tell the church, be ready for the rapture.
je l'ai réussi quand je rêvais pour dire à l'église, soyez prêts pour l'enlèvement.
Amen.
Amen.
This is a message I received when I was sleeping.
Voilà le message que j'ai reçu quand je dormais.
I tell the people from Nebraska,
Je dis aux gens de Nebraska,
God, He showed me the river.
Dieu m'a montré une rivière.
He showed me a river.
Il m'a montré une rivière.
A river, Euphrates.
La rivière Euphrate.
The river Euphrates.
La rivière d'Euphrate.
Do you know the river Euphrates?
Est-ce que vous connaissez cette rivière?
Euphrates? River Euphrates? Everybody knows that river?
Quelqu'un connaît cette rivière?
Munajua ile mtoni? The river Euphrates?
Est-ce que vous connaissez cette rivière d'Ephrata?
Euphrates. You know that river?
Vous le connaissez?
God, He showed me that river in a dream.
Dieu m'a montré cette rivière dans les rêves.
He showed me the river is dry.
On m'a montré que cette rivière est sèche.
They showed me the river is dry.
La rivière était sèche.
He told me this is a sign.
Voilà, il m'a dit, c'est ça le signe.
Go and tell the church,
Quand je vais revenir pour l'église,
the river is dry.
la rivière est sèche.
The rapture is about to come.
L'enlèvement est proche à venir.
Kanisa
L'église
iko karibu kunyakuliwa.
est prête à être enlevée.
Wewe ndugu mwenye uko hapa, wewe mwenye uko nacheza na maisha, wewe mwenye uko najitoa mkanisa, fanya jitoe tena sana.
Toi, mon frère qui est là, toi qui joues avec ta vie, toi qui te donnes dans l'église, donne-toi encore plus.
Na ule
Et lui là
mwenye anaongozwa na mwili, aongozwe na mwili tena sana.
qui est dirigé par son corps, laisse que le corps le contrôle encore.
Ule mwenye anaendelea kutenda dhambi, na atende dhambi tena sana.
C'est là qui continue à pécher, qui continue à pécher.
Na ule mwenye anapenda kujitakasa, na ajitakase tena sana.
Et celui qui veut se sanctifier, qui se sanctifie davantage.
Muda wa Mungu umefika, muda unakuwa karibu.
Le temps de Dieu arrive. Le temps est proche.
Ni lazima kuambia kanisa kwamba tulamuke yako, let be awake.
Que c'est important de dire à l'église, réveillons-nous. Réveillons-nous.
Juu ile siku ya Bwana isitukute tuko ndani ya usiku.
Parce que ces jours-là, il ne faudrait pas qu'elle nous trouve dans les ténèbres.
Watu wengi sana, watu wengi sana watabaki.
Nombreux de gens, nombreux de personnes resteront.
Watu wengi sana watabaki.
Nombreux resteront.
Haijalishi ukuwe pastor, haijalishi ukuwe bishop, haijalishi ukuwe nani, kama hauko tayari ile siku utabaki.
Peu importe que tu sois pasteur, peu importe que tu sois bishop, peu importe qui tu es, si tu n'es pas prêt, le jour-là, tu vas rester.
Ndugu, utakuwa wapi?
Frère, tu seras où?
Mwa hiyo Marekani tu utakuwa mgeni wa nani?
Aux États-Unis, où seras-tu?
Utakuwa nani?
Tu seras qui?
Siku moja niko naambia ndugu moja,
Un jour, je disais à un frère, je lui disais, je l'enseignais, et je lui disais
niko namwambia ndugu moja, niko namfundisha, niko namwambia hivi, niko namwambia habari za benki,
ceci. Je lui disais les nouvelles de la banque.
niko namwambia habari za benki.
Je lui disais les nouvelles de la banque.
Namwambia mimi nilianza tumikisha benki niko ningali kijana, niko mtoto mdogo.
Je l'ai dit, j'ai commencé à utiliser la banque quand j'étais encore trop jeune.
Nilitumikisha benki niko mtoto kidogo sana.
J'ai utilisé la banque quand j'étais trop jeune.
Nilitumikisha benki mpaka nimekomaa, nikatumikisha benki.
J'ai utilisé la banque jusqu'à ce que j'ai grandi.
Nikamwambia unaona hizi nchi
Et je lui disais, ce pays ici, c'est un pays qui a beaucoup de technologie.
ni manchi ziko na teknolojia mingi. Hapana kuwa natumikisha kadi sana.
N'utilise pas trop la carte.
Kama unapenda kutumikisha pesa, chukua pesa kwenye benki, tia mfuko, tumikisha cash.
Si tu utilises l'argent, prends l'argent en banque, mets dans ta poche. Utilise les cash.
Hapana banki.
N'utilise pas la banque.
Anaambia pastor, Ni kuswapi tu, ni kuswapi tu.
Il m'a dit, pasteur, il faut juste swapper. Il faut swapper.
Nasema ya najua haujatumikisha benki, haujatumikisha benki.
Je lui ai dit, oui, je sais. Tu n'as jamais utilisé la banque. Tu n'as jamais utilisé la banque.
Wakati uko na swapi, uko na winisha benki.
Quand tu swappes, tu es en train de faire gagner à la banque.
Chukua pesa.
Prends l'argent à la banque.
Teknolojia inakuwa mingi sana na itazidi hivyo.
La technologie, il y en a beaucoup actuellement. Et ça va continuer à se multiplier.
Utafika siku moja unaenda na kidole tu,
Il y aura un moment, quand tu amènes même ton doigt, tu n'auras pas la carte.
hautakuwa na kadi mfukoni, unakuwa tu na kidole, unafanya kidole hivi, pesa zinatoka.
Juste votre doigt, tu appuies et l'argent sort.
Kuna wakati utasimama ku ATM, unaenda ku ATM tu hivi,
Il y aura un moment, tu seras debout au distributeur automatique.
unasimama tu hivi, sura yako inatoka pale, unapenda ngapi?
Tu te lèves là-bas et puis ton visage sort là-bas. Ça te demande, tu as besoin de combien, l'argent sort.
Pesa zinatoka. Ile wakati itafika, ile wakati itafika.
Le moment là viendra. Le moment là viendra.
Nikamwambia kanisa, tulamuke, tulamuke hako, dunia inaisha.
Et l'église, réveillons-nous. Réveillons-nous. Le temps, le monde est à sa fin.
Muda unakuwa muda mubaya sana, muda wa kila mtu yuko bize, na wale wenye wako bize muache waendelee na mabize, musiambatane nao kanisa, acha waendelee, acha wafanye kila kitu wanavyotaka.
Ce sont des mauvais temps où tout le monde est occupé. Et ceux-là qui sont occupés, laissez-les s'occuper. Ne vous mélangez pas avec eux. Laissez-les continuer. Laissez-les faire ce qu'ils veulent.
Wewe mwenyewe unajitoa kwa ajili ya kumtafuta Mungu, tafuta kwanza, tafuta kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote utazidishiwa.
Toi qui te donnes pour chercher Dieu, continue à chercher. Cherche d'abord le royaume du ciel et autre chose sera donnée.
Niseme mkiingereza bangine basi.
Que je dise en anglais pour que d'autres écoutent.
Seek first.
Cherche d'abord.
Seek first the kingdom of God.
Cherche d'abord le royaume du ciel.
The money, the house, the car, we will be added.
L'argent, des maisons, des véhicules sera ajouté.
Ilimaanisha nitafuteni kwanza ufalme wa mbingu.
Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire chercher d'abord le royaume du ciel.
Ilitafuta kumaanisha nini? Yaani ufalme wa mbingu hautakutafuta wewe, hautakutafuta wewe, ni wewe ndio utautafuta ufalme wa mbingu.
C'est-à-dire, le royaume du ciel ne va pas te chercher toi. Ne va pas te chercher. C'est à toi. C'est à toi de chercher le royaume du ciel.
Hapana ufalme wa mbingu kukutafuta wewe.
C'est pas le royaume du ciel qui va te chercher.
Amen.
Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mutazidishiwa.
Cherchez d'abord le royaume du ciel et d'autres choses, vous allez en avoir.
Mungu atusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Amen.
Amen.
Ya, tunafika mwisho wa kipindi chetu.
Voilà, nous sommes à la fin de notre programme.
Tulipenda leo tuwakumbushe tu ya kwamba
Je voulais nous rappeler
tutafute kwanza ufalme wa mbingu.
de chercher d'abord le royaume des cieux.
Muda unakuwa mubaya kwa kanisa.
Nous sommes à des mauvais temps.
Kama unaona kanisa hivi, muda unakuwa mubaya.
Si vous voyez aujourd'hui l'église, nous sommes à des mauvais temps.
Wa kutenda dhambi hata watende tena zaidi.
Celui qui pèche, laissez-les continuer à pécher.
Ya, wale wa kutenda watende tena zaidi.
Laissez-les pécher.
Na wale wenye wanajitakasa wajitakase tena zaidi.
Et ceux-là qui se sanctifient, qui continuent à se sanctifier davantage.
Wale wenye wanajitoa kufanya kazi ya Mungu,
Ceux-là qui se donnent pour travailler à Dieu, continuent à vous donner pour Dieu.
mujitoe tena zaidi. Mbinguni hawataangalia sema huyu yuko mtoto,
Au ciel, on ne va pas voir celui-ci est un enfant.
hawataangalia sema huyu ni nani, wala huyu ni pastor alikuwa anasimamia kanisa.
Ils ne vont pas voir qui est celui-là. Ou celui-ci c'est un pasteur, il dirigeait l'église.
Mbingu haiko vile.
Le ciel n'est pas comme ça.
Mbingu ni ya mtu binafsi.
Le ciel est pour un individu.
Baba yako anaweza bakia, wewe ukatwaliwa.
Ton père peut rester, mais toi tu pars.
Wewe unaweza kubakie, baba anatwaliwa.
Toi tu peux rester, mais Dieu, lui, ton père, lui, il est parti.
Uwe tayari.
Sois prêt.
Bwana atusaidie sana.
Que Dieu nous aide.
Amen.
Amen.
Tunaenda kutoa, hatutaita leo, tutaita ingine siku ya Mungu yenye kuna.
Je voudrais aussi rappeler aux fidèles,
Subscribe in our channel
continuez à souscrire sur nos chaînes YouTube et aimer cela.
and like it. When you see the video, like it, subscribe.
Quand vous voyez les vidéos, aimez ça et souscrivez.
The singers and everybody.
Nos chantres, tout le monde.
Tell your friend, tell your neighbor
Dites à vos voisins
to subscribe in our channel.
de À notre chaîne.
It's a Swahili Church.
Le nom, c'est Swahili Church.
Subscribe.
Souscrivez.
Please, we beg you.
S'il vous plaît, nous vous demandons.
Tell the people from Africa to subscribe.
Et partagez avec nos familles en Afrique et dites à elles de souscrire.
Me too. I will tell my church in Africa to subscribe so we can be many viewers.
Moi-même, je veux parler à mon église en Afrique de souscrire. Et comme ça, nous pouvons avoir beaucoup de vie.
Amen.
Amen.
Yeah, do that for the church so we can start doing it live.
Faites ça pour l'église, s'il vous plaît. Et comme ça, nous pouvons commencer à les faire à live.
Even on the Facebook as well.
Même sur Facebook, aimez.
Like it. Amen.
Amen.
Yeah, because I know the singer, they're always on the TV.
Et je sais, les chantres, ils sont toujours devant les écrans.
So watch our channel and subscribe it.
Alors, regardez.